Unajua huyu Gaucho amezoea matusi. Hata saizi yako nyuma yangu ananitusi, anatusi vijana. Mimi sielewi vijana wamekosea nini Gaucho na Raila. I don't understand. Mimi nataka kumwambia hivi Gaucho akiwa hapa, take this to your friend Faruk Sudi, Raila Amolo Odinga na huyo hata huyo Raila Amolo Odinga na Rais William Samoei Ruto. Oscar Sudi leo jana wakati ya mazishi ya ule Father Alois ambaye aliuawa kule Baringo, anasimama pale anaanza kulecture Wamunyoro, badala aulize Murkomen kwa nini huyu father aliuawa na nani aliwaua. Anasimama huko anaanza kutuambia ati matamshi ya Gachagua imefanya ati mpaka Father Alois auawe. Unajua wanadhani Wakalenjin sisi ni wajinga. Term, na hata si two term, unajua hawa ni no term. Hawajui mambo ya term ni nini. Kwa majina anaitwa Oscar Kiplagat, a youth from Rift Valley, Uasin Gishu County, Turbo constituency and of course Tapsagoi ward. Hii ward tunashare na Rais William Samoei Ruto. Mimi na rais ni majirani, tunashare kwanza mpaka. Na mimi nasema one term. Let me tell you guys, unaona the likes of Gaucho, Gaucho ni mheshimiwa na wakati ambaye anakuja kuongea hapa ni kijana kama sisi. Yeye ametafuta zaidi ya 10 bila break, amepata nafasi huko. Sisi tutengeneze nyumba yetu. Don't focus on Gaucho. Watu kama Gaucho muda wao iliisha hapa kwa ground, kwa sababu hii ground inasema one term na yeye ni mtu ya two term. Unajua huyu Gaucho amezoea matusi. Hata saizi yako nyuma yangu ananitusi, anatusi vijana. Mimi sielewi vijana wamekosea nini Gaucho na Raila. I don't understand. Mimi nataka kumwambia hivi Gaucho akiwa hapa, take this to your friend Faruk Sudi, Raila Amolo Odinga na huyo hata huyo Raila Amolo Odinga na Rais William Samoei Ruto. Leo hii ni matusi tu. Gaucho ni mtu ya matusi.
Aya, aya, aya.
You see, unajua wakati anatusi ananitusi sielewi ni kaa chini, relax, sikiza ground. Kaa chini.
Leo ana respond, leo ana respond.
Kaa chini, sikiza ground. I want to, unajua tumekuwa tukiongea mambo ya finance bill na mimi natoka katika region ambayo wakulima ni wengi. Katika hii finance bill, unajua sisi tukiongelea mambo ya finance bill, Gaucho anatuletea mambo ya unaffordable housing. Hii kwa mambo ya finance bill, hapo kwa agriculture unaangalia kuna tax 5% imeongezwa, na mimi kama mkulima nahuzunika sana, maana William Samoei Ruto anajitanga mkulima wa kuku, sijui mkulima wa nini, lakini anafinya wakulima. Na ndio unaangalia yule bwana anatembea, alipoongea kuhusu mambo ya mkulima alichemuka na akatuma goons waende au si maaskari. Maaskari wanavanga uniform wakienda kwa arrest mtu. Wale watu ambao walienda pale na Subaru walikuanga na civilian plain clothes, wale ni goons. Na unajua leo tumebarikiwa, tuko na goon mmoja kwa hii nyumba leo ametutembelea. Mimi sijasema ni nani, tuko naye tu kati yetu hapa, tuko na mmoja. Gaucho, usijishuku, wewe si goon. Nikimaliza because of the time.
Yes.
Unaangalia pale Oscar Sudi leo jana wakati ya mazishi ya ule Father Alois ambaye aliuawa kule Baringo, anasimama pale anaanza kulecture Wamunyoro, badala aulize Murkomen kwa nini huyu father aliuawa na nani aliwaua. Anasimama huko anaanza kutuambia ati matamshi ya Gachagua imefanya ati mpaka Father Alois auawe. Unajua wanadhani Wakalenjin sisi ni wajinga, wanadhani Wakalenjin sisi ni wajinga. Saizi tumeamuka na saizi tunasema tu one term, roho safi.
Hasira. Mwache hasira.
Unajua hii watu ya Homa Bay, unajua hii watu ya Homa Bay, hii watu ya Homa Bay hawakulipwa. We relax bro, relax.
Kama huyu mtu serikali ni yao na ndiye anaongea.
Relax.
Hasira ya nini? Na yeye ni Mkale. Serikali ni yao. Hasira ya nini? Ni jirani wa Ruto.
Unajua bunge power. Bunge power.
Harambee! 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 Sikiza ground. Hii hapo hapo wewe. Utapigwa. Toa mtu hapo hivi. Toka hapo. Toa hiyo mtu hapo hivi. Sasa. Gaucho, funga power. Funga power.
Tumeona M-Pesa, tumeona M-Pesa. M-Pesa imetumwa sasa hapa.
Unajua Gaucho ananunua food.
Tumeona M-Pesa. Akili ya Koome tunaijua.
Toa hiyo mtu hapa.
Leo imekataa. Leo imekataa. Leo bila umezoea. Hata ameenda ndio ya Sawa, sawa, sawa.
Sawa, relax.
Tumeona M-Pesa.
Bunge power. Bunge power.
Sawa.
Bunge power.
Sawa.
Unaangalia hata hapa mbele yenu wananchi wanabunge. Mnaangalia kwamba Gaucho analeta hapa mkora eti anitoe.
Kumalizia.
Huyu ni Oscar Kiplagat ama Kalenjin, na dawa ya Ruto ni Mkalenjin. Mimi nataka nitangaze leo ni kwa bunge la mwananchi wa Kenya, kama mko genuine, dawa ya Ruto ni Mkalenjin na si kwa ubaya. Mimi nawaomba wa Kenya, kwa sababu mnataka tu mtu hata kama ni dogi, hata kama ni umbwa, mnataka anybody. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu. Kuna kijana wa mzee Gideon Moi. Relax. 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 Bunge power. Bunge power. Relax. Relax.
Sawa.
As I wind up.
Sawa. Sawa, sawa, sawa.
Ambia Gaucho anyamazishe hawa wakora wake hapa.
Sawa. Sawa. Gideon Moi tumekataa. Sawa, endelea.
Wewe speaker, acha kuwa bias. Mimi nimetaja Gideon Moi. Gideon Moi ni Mkenya. Mimi nimetaja Gideon Moi, lakini sijaambia mtu yeyote ampigie kura.
Sasa wewe umejiharibia kikao.
Mimi nimepika kiza, nimesema listen, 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 listen.
Wewe umejiharibia. Si hao watu ndio wanakusikiza. Mimi ni mimi ndo naongea.
Sasa unaharibu nini? Wewe ni mtu ya Matiang'i, nini unaharibu?
Sawa, endelea, endelea, endelea. Endelea basi. Relax. In the next 3 minutes.
Mimi nilikuwa nasema hivi, unisikize.
Sawa, in the next 3 minutes.
Mimi oda, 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 oda.
Haya, haya, anamaliza the next. Haya, 3 minutes peke yake.
Oda.
3 minutes.
Mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi.
Acha malize 3 minutes.
Mimi sijaambia mtu apigie Gideon Moi. Ni vile Gideon Moi, nimesikia kwamba Gideon Moi anatafuta kwa Wamunyoro.
Sawa.
Nimesikia Gideon Moi anatafuta kujiunga na Wamunyoro. Vile vile Matiang'i alitafuta Wamunyoro. Kalonzo alitafuta Wamunyoro. Gideon Moi anatafuta Wamunyoro. We nyamaza, wewe ni sycophant, tulia.
Sawa, Gaucho, 3 minutes.
Gaucho, relax. Relax. Gideon Moi, sikieni, Gideon Moi anakuja na vijana kutoka Rift Valley. Nao vijana wote wanasema nini? Hao vijana wanaambia wewe relax, relax. Hao vijana wanasema hivi, sikieni. Sikieni. Hao vijana ni Gen Z. Na Gen Z Rift Valley wameamua kusimama na Gideon Moi. Tukienda kwa hiyo meza, sisi tunaenda kwa hiyo meza tukiwa na Gideon Moi. Si eti kwamba yeye ndiye anakuwa flag bearer. No, hatutaki mambo yake. Anatusindikiza.
My friend, wewe hata ukiangalia Gaucho anakaa wasiwasi. Wewe uangalie, unaona watu
Gideon Moi anatupeleka hapo. Relax.
Yeye mwenyewe ajielewe.
Wacheni kuweko no, wana create tension yenye haiko. Mna create tension yenye haiko tafadhali.
Watu ambao wako nyuma yangu si watu ambao nawaamini. Leo relax. Nataka nikimaliza, Mama Choge, relax.
In the next 1 minute.
Nikimaliza hii maneno ya affordable housing, mimi nimeona Gaucho ndio huyu hapa na amekuwa na William Ruto pale Mukuru kwa Njenga wakipeana pesa ya vijana ndio waseme 10 bila break.
Acha malizie.
Sisi tumemwangalia na leo umefika hapa ndugu yangu. Nilikuwa na expect ukuja hapa utueleze vijana ya kwamba maana ya affordable housing, kwa sababu hapo kwa ground watu wanasema avoid that affordable housing. So nilikuwa na expect Gaucho ukuja hapa utuambie vijana relax.
Please anaongea, ushaongea wewe Matiang'i.
Nilikuwa na expect Gaucho ukuja hapa uambie vijana dial star sijui nini nini, na utuambie hizo nyumba tunapolipa kununua si mbaya. Unajua pia Wakenya tunalalamikanga kila kitu. Gaucho hapana, Gaucho hapana dharau vijana.
Haya, malizia Oscar. Sasa wewe unaengage. Malizia. Malizia speaker next again.
Hapana.
Malizia, malizia.
Thank you.
Unamalizia saa hii tu. The next few seconds. Tafadhali.
I have 2 minutes.
Because now you're engaging Gaucho, you're engaging everyone.
As I wind up, nikimaliza, mimi naomba sana vijana hapa, wale vijana ambao mnajielewa, wale vijana ambao mko mmesoma, ni wengi sana tuko hapa Jeevanjee na mnaangalia huyu Gaucho. Unajua zingine tunadharau huyu Gaucho, lakini Gaucho ako na access to those people. Inastahili ukuwe na CV, ukaribia Gaucho umwambie, mimi Gaucho, kabla ya 2027 mimi niko na hii CV, fikishia Raila, fikishia mtu yeyote kwa serikali nipate kazi.
Weka huwezi saidika acha.
Ikifika 2027, ikifika 2027 kama hakuna kitu wametusaidia vijana kwa ground, tunasema one term. Ground inasema one term.
Haya, malizia.
Gaucho, nikimaliza nataka leo uimbe wimbo ambao tunaimbanga hapa katika bunge la mwananchi. Na hii wimbo tunasema hivi, tukisema harambee tunasema one term. Tukisema one term tunasema Ruto must go. Sasa nenda, relax, relax, relax Gaucho. Lazima uimbe hii wimbo hapa katika bunge la mwananchi.
Wewe ushamaliza.
Harambee! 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 Gaucho ameimba leo one term. Thank you very much.